Wamehimizwa kukumbatia kilimo cha kisasa cha vyakula vya mifugo kuziba uhaba unaoshuhudiwa nchini, mbali na kupunguzia wafugaji gharama ya juu ya vyakula hivyo. Mkurugenzi wa kampuni ya pembejeo Kenya Seed Company Sammy Chepsiror amesisitiza umuhimu wa wakulima na wafugaji kupewa mafunzo maalum kufanikisha kilimo hicho kilicho na manufaa mengi.
Lakini sehemu za highland areas kama vile Central Kenya, sehemu zote ya Kenya wananunua kwa haraka. So we are not actually meeting the demand. The demand is very high against what we produce. Kwa hivyo the demand iko mzuri. Sisi tunafuga ng'ombe kwa minajili ya kufunza Wakenya wetu na wakulima wetu umuhimu wa ng'ombe ukilisha kupitia kwa nyasi ama pasture ambayo tunatumia ama fodder ambayo tunatumia. Ndio sababu unaona tuko na ng'ombe hapa ambayo ilichukua nambari 1 kwa kiwango ya mashindano, ikawa na champion ambaye ilinunuliwa na president wetu jana na karibu na pesa ambayo ilikuwa ya juu about 800,000, ama ilikaribia milioni, na akatumeona ni kuonyesha Wakenya umuhimu wa kutumia mbegu inayotoka Kenya Seed ya nyasi ili muweze kulisha ng'ombe ikae namna hii. Na mazao yote ambayo tunayo na products zote ambazo tunazo ni natural, sio GMO. Products zetu zote hatuna GMO, ijapokuwa kama kampuni tunajipanga kwa mambo ya GMO in future, ikihitajika tutakuwa tunajipanga, lakini kwa sasa hatuna GMO yoyote.
Have a keen focus on forage material for the farmers. For instance, a farmer who has a dairy animal will perhaps need to give it about 18 to 30 kilos of dry material that would involve dry material like hay, and perhaps balance it with our other products like lucerne, which we have, and Brachiaria, including Desmodium, to add to the green material. Nutrition of your animal is the key thing in terms of what you will get at the end of the process. So your productivity will depend on how well you take care and give your animal good nutrition. It is a challenge for farmers at the moment because a lot of input costs have been high, and in fact the government's initiative of subsidizing fertilizer has had a direct impact in how farmers will continue to produce food for their animals. So farmers who have perhaps been overburdened on the costs will perhaps be able to give the animals better nutrition.